Ni application gani unapaswa kuwa nazo utakapofika Urusi ama kabla ya kuingia Urusi? Habari gani ndugu mtazamaji wa video hii hapa pendwa kabisa na video inayokujia moja kwa moja kutoka maisha ya Urusi. Mimi hapa ni DRACK MC. Siku ya leo tuna swali ambalo ni la muhimu sana, na hapo mwishoni nitakuelezea kwa nini swali hili nimekuwa ni muhimu sana. Swali linauliza kwamba ni application gani natakiwa kuwa nazo pale ninapokuja Urusi. Sasa hii imekuwa ni changamoto, hata mimi mwenyewe iliwahi kunikumba wakati naingia Urusi kwa mara ya kwanza, nilikuwa sifahamu, nilikuwa sina taarifa hii. Lakini siku ya leo nimeona nikuletee moja kwa moja ili sasa wewe usije ukapitia changamoto kama ambayo mimi nilipitia. Unapaswa kukumbuka kwamba unapokuja Urusi, Urusi ni nchi kubwa, lakini ukiachana kwamba ni nchi kubwa peke yake, ni nchi ambayo ina mfumo wake na system yake yenyewe kabisa ambayo inaitumia. Sasa hii imekaaje? Unapokuja Urusi, najua wengi ukiwa Bongo ama ukiwa nchi za Afrika unakuwa na ile mindset kwamba nikifika nchi fulani nafungua tu Google Map then naweza nikanavigate nikaenda sehemu yote ile ambayo nakwenda. Lakini sasa nataka nikwambie kwamba utakapokuja Urusi ukaja na mindset ya kutumia Google Map, umepotea rafiki yangu. Kwa sababu gani? Utakapokuja unatumia software ama applications zozote zile ambazo ni western, yani ambazo zimetokana na upande wa western, utakapokuja Urusi software hizo mara nyingi zinakuwa haziko active, na kuna software zingine hazifanyi kazi kabisa, lakini kuna nyingine zinafanya kazi lakini zinakuwa hazina ile tunasema nini precise, yani haziko sawa sawa. Sasa kama application hizo hazifanyi kazi, unatakiwa kutumia application gani? Siku ya kwanza utakapofika Urusi, kitu cha kwanza ambacho utaanza kukifanya baada ya process ya documents ambayo nitaielezea hapo mwanzo, ya documents za immigration, nitakuja kuielezea baadaye. Kitu cha kwanza ambacho utakifanya baada tu ya kutoka kwenye lile geti la airport ambao umefikia ni kutafuta usafiri ili kujua wapi unakwenda. Sasa hiyo imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana, na unakuta mwingine haendi mbali sana na airport aliyofikia, lakini changamoto inakuja ni kwamba unaanzaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Popote pale unapokuwa umeingia ni lazima ufanye movement, ni lazima utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Sasa katika video hii leo nataka nikuelezee kabisa moja kwa moja, na ikibidi nitakufundisha jinsi gani ya kutumia application hizo. Application namba moja ambayo ni lazima uwe nayo, hii upaswi kukosa, inaitwa Yandex Map. Yandex Map. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Yandex Map? Kwanza Yandex Map ni software ambayo imetengenezwa na Warusi wenyewe, lakini pia vitu vingi ambavyo vinatumika huku na application nyingi zinatumika kutokana na Yandex. Hata email zao unaweza kutumia Yandex Map. Hata ukiangalia storage ambao wanaitumia hawatumii Google Drive, wanatumia Yandex Disk. Kwa hiyo yani ukiwa na Yandex Map hii hapo itakurahisishia wewe ku navigate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake ukitumia Yandex Map iko perfect sana, iko perfect sana ukiwa hapa Urusi. Itakuonesha mpaka gharama za tax, itakuonesha kama unataka kutumia usafiri wa metro trains, kama unataka kutumia mabasi ya umma, kama unataka kutumia scooters ama unataka kuchukua baiskeli, kila kitu itakuonyesha. Kitu ambacho ni tofauti sana na kwenye Google Map. Google Map inaweza ikawa na msaada kiasi fulani, lakini sidhani, sina uhakika kama inaweza ikakuonyesha vitu vingi kama hivi hapo. Ni kwa sababu mfumo wa Google Map haujawa linked na mifumo ya Urusi. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri utakuwa umeshapata jibu. Siku ya kwanza utakapofika Urusi, application namba moja ambayo utakuwa kuwa nayo ni Yandex Map. Application zingine nitakuonyesha kwenye video inayofuata. Lakini Lakini kitu cha muhimu kumbuka, nitakuwekea link hapa kwenye description. Nitakuwekea link kabisa moja kwa moja, utakapo click itakupeleka moja kwa moja kwenye kudownload hii app. Inapatikana kwenye iOS pamoja na simu gani nyingine nishasahau. Inapatikana kwenye iOS lakini pia kwenye Android version inapatikana pote, na ni rahisi sana kutumia. Unaweza ukaitumia kwa lugha yoyote ile, iwe Kichina, iwe Kiingereza, iwe Kirusi, vyovyote vile itakuonyesha kila kitu. Hiyo ni application namba 1, lakini application inayofuata nitakuwekea kwenye video inayofuata. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii na unaona video hii imekuwa na umuhimu kwako, basi subscribe, lakini pia usisahau ku like the video. Kitu kikubwa usiache kucomment kama una maswali kuhusiana na application ambazo ni za muhimu kuwa nazo ukiwa hapa Urusi. Nigusie pale kwenye comment na mimi nitakuja kukujibu. Bila kusahau, kama una issue private unaweza ukanifuata moja kwa moja kwenye Telegram yangu, ukaandika tu pale DRACK_MC kama nilivyokuandikia hapa, kisha utaweza kunipata moja kwa moja kwenye Telegram. Niko active sana Telegram, utaweza kunipata muda wowote ule 24 hours. Ukaniachia ujumbe pale na mimi nitakujibu. Lakini pia kama umeona video hii na msaada, na kuomba uweze kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wote tuweze kujifunza. Thank you for your time. Asanteni sana. Karibuni kwenye video inayofuata tuone application nyingine kali zaidi ambazo zinazofuata na zinazofaa kutumika Urusi. Asante.